Zote. Bwana Yesu asifiwe. Andu a Mbeere North, andu a Embu, andu a Kanyuambora, Muriaro, Mwaseo. Unajua sasa hao hata ni Wakamba tupu hapa. Asante. Ndugu yangu ameongea, kwa hivyo sitaongeza mengi kwa sababu bado ile saa ya leni imeenda mbaya. Lakini hayo maneno yalikuwa yenye umuhimu mkubwa sana tuweka the record straight. Mimi pia natangaza hapa, kuna jamaa wawili watatu walikuja wakitaka tikiti ya Wiper Patriotic Front. Mimi candidate yangu ni Karish. And kuna sababu kabisa ya kusema ni Karish. Jamaa anajua kuongea. Huyu jamaa. Ai, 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 ai. Ukienda kwa bunge hata anzisha kwaya, mimi naweza kuja when I'm not in parliament, uje unisaidie kupiga hiyo muziki mzuri. Na anajua kurudisha fire kwa fire. Huyu jamaa nilimuona kwa clip akisema fire si fire. Kumbe hii ni serikali ambayo inakuja kufanya campaign, sio candidate huyo. My brother has spoken. So wacha tu nishike mkono tena na mimi niinue hiyo. Karish Komboa Mbeere North. Shikana na ndugu zetu hawa and all will be well in God's name. In the name of our Lord and our Savior, Jesus Christ of Nazareth, in whose name we present you before the altar. And I want to suggest that ikiwezekana aombewe tu peke yake hapa leo. Aje aombewe, a kneel down hapa kama iliyo desturi ya ACK, aombewe. That is our request. Yale mengine Pastor Dorcas ulihubiri vizuri now, but I'm told even if you become a reverend or a bishop, you're still a pastor. So, Reverend Dorcas, kuna shida moja ya Wambere na Wakamba. Shida yao ukisema mutumia kwa Mkamba is a man, ni mzee. Mudhuri hiyo Wakamba wajui. Sasa mzee mmoja Mkamba akasema, akasikia Mwembu akisema, Mumbere akisema, mimi nililala na mtumia yangu nilala usingizi. Sasa huyo mzee analala na mzee mwenzake, ikawa shida. So kuna stories za aina ajabu, but we are all the same people. Tunatumia mambo haya. But all is well, the message on love, powerful. The love. Kwanza ile nilifurahia, and you said it in Kikuyu or something, maybe in Kiembu or Kimbere, when you say kina mama waache kusikiliza simu, kuangalia mzee aliongea na nani, aliongea na saa ngapi na simu na nani. Hii imeleta shida to the extent where kina wakili Njiru are very busy handling matrimonial cases. Watu wanataka kufanya divorce, ati niliona wewe na simu hii. So this technology also kwa uchaguzi huu wa Mbeere North, tuchunge, usijaribu kutumiwa uambiwe ukienda pale ndani ya polling station upigie mtu ambaye ni wa serikali hii ya Ruto, ayupige picha hapo, alafu ukipererusha hiyo unapatiwa pesa. That's already an election offense. Maana ya uchaguzi ni secret ballot. Usijaribu udhulumiwe haki yako kumchagua kisiri yule ambaye unampenda. So Reverend Dorcas and ACK Church and the church in Kenya, pray that these malpractices, because that is why the church also said no. Wanataka he signed into law the Cyber Act or Cyber Crimes Act. Mambo haya yote tutaangazia ili kwamba kabla ya uchaguzi mkuu, na our firstborn is here. You know, my brother RiggyG, I was actually KANU organizing secretary wakati wa Kipipiri, and I confirm mzee Moi alipeleka viti ya stima, Mitu mingi kule, everything exactly what Ruto na Cecily Mbarire are doing. Wanaleta kila nasikia kwa ma PS wamekuja ma PS 20 wanaenda hapa Ishiara kununua mbuzi kwa nguvu. Sasa the same thing, lakini yule mtu ako kwa roho za watu wa Mbeere North, hata mimi nikiwa mbali I knew. And then Karis, uwe na msimamo. That's my message. These are very difficult times. Hizi ni siku za kukomboa heshima ya nchi, kukomboa heshima, kukomboa, kurudisha mambo yote. Na we are not complaining, lakini we are determined tusaidiane. Wewe huje pale uwe wa firstborn kwa bunge na utakuwa umepeana mwongozo vile Kenya itajitokeza 2027. And of course, vijana wenzenu, wenzako wengi Gen Zs are also watching. So we want to ask the Gen Zs pia wafuatilie mambo haya. If it is that they think mtu akipiga picha pale alafu unapeleka unapatiwa 2000, don't do that. Pia hawa polisi munaona hapa, tusije tukawaogopa. They are here, wao ndio wanalia zaidi kushinda wewe. Tumepata message nyingi za watu wa polisi kusema sisi tunaumizwa na hii serikali kwa ushuru. Our payslip, ile mshahara kidogo tunapata 50% inaenda kwa Ruto na hatujui inapitia mfuko gani. Mengine tutaongea kule mbele because of the time. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Sasa.